Haleluya, haleluya. Mimi nataka niseme ya kwamba kumpoteza Mbarikiwa, kumpoteza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni kuruhusu vifo vya wengi, ni kuruhusu mateso kwa wengi, nami pia ni mmojawapo. Kwa vile alivyonisaidia, kwa kule alikonitoa, kwa vile nilivyokuwa nimeharibikiwa, kwa vile nilivyoitwa marehemu hata kabla ya kufa. Mimi niseme anayoyaongea, aliyoyafanya, aliyokuwa akinena, aliyosababisha mumshutumu, hayo nitayaongea. Kwa namna mnavyomhangaisha, kwa namna mnavyomsumbua, kwa namna mnavyompeleka peleka huku na kule, kwa yote yaliyotokea, kwa yote mliyomtendea, mimi niseme mimi ni kama mshirika wake ambaye amenisaidia sana, ambaye amenitoa kwenye mateso ya uteja, kwenye mahangaiko ya madawa ya kulevya, ambaye nimeteseka kwa miaka mingi sikupata msaada. Mimi nataka nikwambie, mchungaji Mwakipesile hana hila yoyote na mtu yoyote, hana baya lolote. Ndio maana yeye yuko wazi, hana kificho chochote, hana kificho, yeye yuko huru. Ametusaidia sisi bila hila yoyote. Hivyo niko lazi na lolote, na lolote litakalompata, iwe ni kifo ama kifungo, basi mjue wakina Mbarikiwa wako wengi, wakina Mbarikiwa wako wengi. Mimi ni mmoja, mimi ni peke yangu ninayesema nitasimama na hayo, nitayanena hayo, kwa sababu sina njia nyingine, sina njia nyingine. Mbarikiwa Mwakipesile ni mwenye haki, kasaidia wengi, mamia kwa maelfu, waliokuwa wanaelekea kwenye kifo, waliokuwa majambazi, waliokuwa wezi. Anakosa gani serikali? Anakosa gani? Anakosa gani? Mfuatilieni usiku, mfuatilieni mchana. Hana ila yoyote. Hakutupa mafuta wala chumvi. Hakutuponya sisi kwa kutumia kama hao waganga wanavyofanya. Ametupa elimu ya kutafuta pesa kwa haki, kuishi kwa haki, kutenda kwa haki. Ametupa njia ya kuishi kwa amani na furaha na watu. Tulichukiwa na watu, sasa tunapendwa na watu. Tulichukiwa na serikali, sasa baadhi ya askari wanatupenda kwa matendo tulionayo. Hatumwibii yoyote, tulikuwa ni wezi. Tumeiba sana hapa Mbeya. Tulikuwa ni vibaka, tumevuta sana hapa unga hapa Mbeya. Lakini leo hii mkimpoteza huyo, mjue mnaruhusu vifo vya wengi. Sisi kama waraibu ambao tulikuwa waraibu wa dawa za kulevya, tutakwenda wapi? Tutatenda nini ambacho kitaleta tija kwenye maisha ya mwanadamu? Leo ametuingizia utu, ametuingizia ubinadamu, ametuumbia moyo safi. Kwa sababu nataka nikuambie, Mungu hakutupa roho mbaya, bali roho mbaya walitupandikiza tu roho mbaya, tulipandikizwa na mazingira, lakini alitubadili kwa kutupa mazingira sahihi ambayo alitupa nyumba tuishi, alitutengenezea mazingira ili tuweze kubadilika. Haikuwezekana, ndugu zetu walishindwa, serikali ilishindwa. Hivyo kumpoteza Mbarikiwa Mwakipesile ama kumfunga ama chochote kinachoweza kumpata, mjue ni wengi tutapatikana na hayo, kwa sababu aliyoyazungumza, aliyoyatenda, aliyoyanena, basi mjue na sisi tutayafanya. Mimi binafsi nitayafanya. Mimi binafsi, moyo wangu kwanza nilikuwa marehemu. Nilikuwa marehemu wa unga, mraibu wa dawa kulevya. Nilikuwa marehemu kabisa. Nimekwenda Methadone rufaa, haikuwezekana. Nimepelekwa magereza mara kadha wa kadha, mulishindwa kunisaidia. Lakini mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, Msamaria mwema alitokea na kunisaidia. Leo hii nina tija kwenye jamii. Leo hii mama yangu alikuwa anadondoka pressure, lakini leo hii anaishi kwa amani, anajisikia vizuri, amepona pressure baada ya mimi kuacha madawa kulevya. Hivyo lolote linaloweza kumpata, mjue mtaruhusu vifo vya wengi ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu kawasaidia makumi kwa maelfu, nami nikiwa mmojawapo, waliokuwa makahaba, waliokuwa vibaka, tuliokuwa mateja sisi, amenisaidia. Yaani nasema sijui ningepata wapi msaada. Nenda hapo rufaa Mbeya, watakuonyesha jina langu lipo pale, nimekunywa methadone.
Kiasi cha kwamba mpaka leo watu bado wanakunywa methadone na hawajatoka kwenye hayo madawa kulevya. Yeye ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani nimwache mtu kama huyu? Yaani sisemi hapa tu, moyo wangu utayafanya hayo. Basi mjue mtatupoteza wengi sana, wengi sana. Kufa kwa Mbarikiwa ama kufungwa kwa Mbarikiwa, mjue mtatufunga wengi, mtatufunga wengi. Niko lazi na chochote. Kwanza niisha kuwa marehemu kwa sababu ya unga, niisha kufa mimi, niisha kufa kweli. Sijafanya mambo makubwa, lakini kwa mtu aliyenisaidia hivi, aliye sababu ya kuwa hai, nasema niko tayari kwa lolote. Serikali ya Tanzania, fikirini mara mbili mara tatu juu ya hatima ya maisha ya mtu huyu. Mmemtendea mengi, kapoteza mtoto kwa ajili ya huo usajili ambao ameufuatilia kwa haki, ameufuatilia kwa haki kabisa, vithibitisho vyote anavyo, lakini tunashindwa kuelewa ni kwa nini. Hivyo sina mahali pengine, sina lingine, nasema aliyoyafanya nitayafanya kwa njia yoyote, na niko lazi na chochote, niko lazi hata kupoteza, kwa sababu maisha yangu mimi yalishapoteza. Aliye sababu ya kurudi hivi akishapotezwa, basi na mimi sioni sababu ya kuishi, sioni sababu ya kuishi. Hivi nilivyo ni yeye, hivi nilivyo yeye ndo sababu. Nifuatilie ninakotokea ni airport, mimi ni mkazi wa hapa Mbeya, nifuatilie vizuri, nifuatilie vizuri, nifuatilie vizuri mpaka hapa ninapoongea niko Mbeya. Nifuatilie vizuri, nifuatilie vizuri, niko lazi na chochote litakalompata, mjue ni wengi tutapatikana na hayo. Mengi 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 tu, mengi tu, mengi mengi yatatokea, mengi yatatokea ndani ya nchi ya Tanzania, kupotea kwa Mbarikiwa. Hivyo mtapoteza vingi, mtapoteza vingi sana sana sana. Amen.